Chukue Biblia yako, notebook yako, kalamu yako. Ibada ya leo ni ibada ya nguvu ya agano la Mungu. Nguvu ya agano. Nguvu ya nini? Ya agano. Haleluya. Agano la Mungu, nguvu ya agano la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa sababu tuko mwisho wa mwaka. Haleluya. Kwa sababu tuko mwisho wa mwaka na tunahitaji kuweka agano na Mungu kuhusu mwaka 2025. Haleluya. Kweli mwaka huu ambao sasa hivi 2024 unaoelekea ukingoni, mimi binafsi ninamshukuru Mungu maana nimemuona Mungu. Hata kwenye huduma tumeona mambo yanayoonekana, lakini hata kwenye maisha ya baadhi ya watu na shuhuda ambazo tumeona mambo yanayoonekana. Haleluya. Amen. Kuna wengine tu hawawezi kusimama hapa kushuhudia, ila mambo yanayoonekana Mungu ametenda juu ya maisha yao. Haleluya. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 12 tutakuwa na ibada kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Amina. Na utaandaa sadaka yako ya shukrani. Ya nini? Ya shukrani. Vile Mungu amekulinda mwaka mzima, vile Mungu kuna mambo amekuvusha. Amina. Itakuwa ibada ya shukrani wewe na familia yako. Amina. Tarehe 1 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12. Haleluya. Amen. Itakuwa ibada ya shukrani. Kuna mambo adui ameandaa, kuna namna adui amekusudia kukuangamiza, Mungu akakunusuru. Haleluya. Amen. Na mimi nitaalika marafiki zangu ili tumshukuru Mungu kwa pamoja. Nami kuna mengi Mungu amenitendea na mengi Mungu amenivusha. Na mwaka huu wa 2024 nimeona kuheshimishwa sana na Mungu. Haleluya. Amen. Anze sasa somo letu, kuweka agano na Mungu. Amina. Hasa nataka nizungumze swala la agano la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Kuna agano la mtu na Mungu na kuna agano la Mungu na mtu. Haleluya. Sasa nataka leo nizungumze agano ambalo sio wewe umeliweka, bali ni Mungu ameliweka kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Maana wewe unaweza weka agano, amina, kuhusu wewe na Mungu, lakini hilo agano unaweza kuwa usiweze kulitimiza. Halo. Lakini nataka nizungumze suala la agano ambalo Mungu ameliweka kwa ajili yetu sisi, ambalo hilo agano hakuna anayelipinga, lazima litatimia. Halo, lazima litafanyaje? Litatimia, maana ni agano la Mungu. Yeye mwenyewe Mungu analitimiza. Haleluya. Nini maana ya agano? Agano ni mapatano baina ya pande mbili. Haleluya. Kuna agano la mtu na mtu. Haleluya. Kama agano la ndoa. Agano la ndoa ni baina ya mke na mume, lakini agano hilo anayeliwekea muhuri ni Mungu. Ndio maana kuna wakati Labani akamwambia Yakobo ya kwamba naliwe agano kati yangu mimi na wewe, ya kwamba hautaongeza mke mwingine zaidi ya hao mabinti zangu wawili, Raheli na Lea. Agano. Hasa Labani akasema naliwe agano. Labani ni baba yake na Raheli na Lea. Akasema naliwe agano Yakobo kati yangu mimi na wewe, tuko wawili, Na anayetu ni Mungu aliye juu, ya kwamba hautakaa uongeze mke mwingine zaidi ya binti zangu. Hilo ni agano la ndoa. Haleluya. Na sasa hivi linavunjika sana, maana kuachana ni dakika sana. Yaani hata watu wakiwa wamekaa wanakunywa soda, yaani saa hiyo hiyo kauli wakivurugana tu kidogo, mahakamani, talaka, wanasahau lile agano tena mbele ya watumishi wa Mungu. Haleluya. Hasa hilo ni agano la mtu na mtu. Leo nataka nizungumze agano. Sema agano la Mungu juu yetu, ya Mungu na mtu, na huyo mtu ni wewe na mimi. Nini Mungu amekusudia juu ya maisha yetu, na ni agano lipi ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yetu? Nilisema agano ni patano. Sasa ni patano ambalo Mungu ameweka kuhusu maisha yetu sisi. Haleluya. Maana kuna wakati tukikutana na mambo mazito, tukikutana na magonjwa, tukikutana na madeni, tukikutana na kufilisika na kushuka kiuchumi, kinachoweza kusimama yamkini sio maombi. Kinachotakiwa kusimama ni agano. Mungu alikumbuke lile agano kwamba alisema nini juu ya maisha yako. Halo, haleluya, amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza.
Nasoma Kutoka mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Aha.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Bwana akamwambia Musa,
simama utaona,
simama utaona
nitakavyomtenda Farao.
Nitakavyofanyaje?
Mtenda Farao.
Simama utaona nitakavyo mtenda Farao. Halo? Tuko pamoja?
Amen.
Simama utaona nitakavyomtenda Farao. Nani alimwambia? Sema Bwana.
Bwana.
Alimwambia nani?
Musa.
He?
Nao la kuwapa nchi ya Kanaani.
Agano la kuwapa nchi ya Kanaani. Agano hilo Mungu alilifanya yeye na Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Na agano hilo anakuja kulithibitisha wakati wa Musa, anakuja kuongea kwa Musa. Amen.
Amen.
Tena nitalithibitisha agano langu. Haleluya.
Amen.
Ile patano ambalo Mungu amefanya juu, amefanya na Ibrahimu kuhusu uzao wa Ibrahimu ya kuwapa nchi ya Kanaani. Sasa Bwana ameshuka mwenyewe kulithibitisha lile agano, kulitimiza. Unaona, hajalisahau. Wakati ameshuka kulitimiza hilo agano, wana wa Israeli walikutwa kwenye hali gani? Hali ya shida sana, hali ya kilio, hali ya majonzi, hali ya mateso, hali ya utumwa, hali ya manyanyaso, hali ya kutumikishwa. Nisikilize vizuri vile agano linavyoweza kukutoa kwenye wakati mgumu. Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anashuka kulitimiza lile agano, aliwakuta wana wa Israeli kwenye hali gani? Aliwakuta kwenye hali ya mateso sana, kwenye hali ya utumwa sana. Hebu tusome.
Wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha.
Wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha.
Nami nimelikumbuka agano langu.
Naye amelikumbuka agano lake. Hiyo ni mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Amelikumbuka agano lake alilopatana na Ibrahimu juu ya uzao wa Ibrahimu, juu ya wana wa Israeli. Lakini wakati analikumbuka hilo agano, wana wa Israeli walikuwa kwenye mateso na kwenye utumwa na kwenye manyanyaso.
Haleluya.
Amen.
Nini ambacho ninataka kukuambia sahihi? Ninataka kukuambia ya kwamba wakati unapopitia hali ngumu, mateso, magonjwa, taabu, kila shida ya kila namna, madeni, mtu wa kukimbizwa kimbizwa, kudharauliwa, wakati huo huo Bwana anasikia kuugua kwako, alafu hiyo kuugua analikumbuka agano lake hata siku ulipokuwa unazaliwa. Haleluya.
Amen.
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 Bwana anakumbuka.
Amen.
Sasa akishakumbuka, kusudi lake ni kukutoa kwenye yale mateso, ni kukutoa kwenye ile hali ngumu na kukupeleka mahali alikokusudia. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Kuna mahali Mungu amekusudia akupeleke.
Amen.
Kuna sehemu Mungu ameamua akutoe.
Amen.
Kuna sehemu ya aibu.
Amen.
Umeketi. Sasa Mungu anataka akutoe pale, akupeleke sehemu ya kukuheshimisha.
Amen. Amen.
Kuna mahali pameandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Kuna mahali pameandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Kuna mahali pameandaliwa hapo kwa hiyo mahali kuna neema yako.
Amen.
Na kuna neema ya watoto wako.
Amen.
Na hapo utamiliki na kutawala. Maana kuna mahali unaenda, kuna sehemu utavuka.
Amen.
Haleluya. Weka imani ya kwamba kuna mahali unaenda.
Amen.
Kuna sehemu unaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Musa anawaambia, nisikilize vizuri sasa, alipokuwa anawaambia, sasa kuna hali walikuwa nayo. Sasa ile hali imekuwa shetani na kikwazo cha wao kuto kumwelewa Musa. Ni sawasawa na wewe sasa hivi ninazungumza, ninakwambia tabasamu, ufurahi, kuna sehemu unapelekwa, kuna wakati, kuna sehemu utavuka, kuna mahali pameandaliwa kwa ajili yako. Wewe unasema ni mahali gani? Na sasa niko na madeni, na sasa niko na magonjwa, na sasa watoto wangu hawana ada, na sasa niko hivi, sasa biashara yangu imeshuka, sasa hivi nyumba yangu kuna magomvi, sasa hivi nimeachana na bwana yangu. Sasa ni sawasawa vile tu Musa alivyokuwa anawaambia wale. Sasa wao kuna hali walikuwa nayo, vile wewe sasa hivi kuna hali uko nayo. Haleluya.
Amen.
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 Endelea.
Lakini hawakumsikiliza Musa.
Hawakumsikiliza Musa kwa sababu gani?
Kwa ajili ya uchungu wa moyo.
Kwa ajili ya uchungu wa moyo hawakumsikiliza Musa.
Na kwa ajili ya utumwa mgumu.
Kwa ajili ya utumwa mgumu. Unajua mambo mengine yako automatic kwa hali unayopitia. Mtoto wako amefaulu, unataka aende kusoma, hauna ada, unafikiri hata ukiambia ufurahi, yani utasema hii kumfurahisha tu pasta, utatoa tu meno, lakini ndani yako msiba upo, ndani yako teso lipo. Ukiambiwa sikiliza neno, huwezi elewa neno kwa sababu maumivu yapo ndani, hautalielewa kwa sababu Mungu anajua maumivu unayopitia. Yeye ni Yehova, atapambana kukuvusha Kanaani, utafika. Atapambana kukuvusha Kanaani, utapita. Haleluya. Kuna maumivu unayo ndani ya moyo wako ni kwa sababu ya hali unayopitia, na hiyo hali ni kutokana na mazingira uliyokuwa nayo, mazingira ya uchumi, mazingira ya ndoa, ni kwa sababu ya mazingira uliyokuwa nayo. Sasa habari njema ni kwamba Bwana anakubadilishia mazingira, kuna mahali anakupeleka. Anakubadilishia mazingira, kuna mahali anakupeleka, mahali ambapo utafurahi, mahali ambapo utacheka, mahali ambapo utakuwa mtu wa kufurahi na mtu wa kucheka. Hiyo neema ikawe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikawe juu ya maisha yako, hiyo neema ikawe kwako.